Serikali Kuu kupitia Wizara ya Kilimo imezindua mpango wa kunyunyuzia konokono dawa wanaoleta hasara kubwa kwa wakulima wa mpunga eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga. Katibu mkuu kwenye Wizara ya Kilimo Kello Harsama amesema konokono wamekuwa kero kubwa kwa wakulima wa mpunga eneo hilo. Kulingana naye, wakulima wa mpunga watapewa takriban lita 20,000 za dawa hiyo.
Hii konokono watu wanaongea kuhusu si madhara tu katika shamba la mchele, ni kuna shida mingi zaidi. Nimekaa na mama pale kwa sababu mimi nimekaa pale na wanduzi wangu pale nyuma, na ukiangalia wamama wengi na wazee, zile konokono zimewakatakata mpaka mikono kwa sababu ziko na magamba magumu sana. Na wakati mkulima anakatwa, anafaa akimbie hospitali kudungwa sindano ya tetanus. Ukidungwa mkono huwezi endelea na kazi, hiyo inakwama.
Tunataka kucontrol kabisa isiende pahali ingine. Tunataka kumaliza hiyo shida katika Kirinyaga kwa kupatia nyinyi dawa ya kutosha so that ikwishe hapa na isiweze kutembea sehemu zingine.
Kwa hivyo ningeambia wakulima watumie zile madawa zimesajiliwa na Pest Control Products Board, si kwa hii mdudu tu, lakini kwa mimea yote. Na wakati unatumia hiyo madawa, tafadhali soma lebo na uhakikishe umejikinga, ndio hizo madawa isiguzeguze mwili yako.
Shirika la ustawishaji kilimo nchini